Sasa tunapozungumza wagombea, msiende huko kushikana mashati, si mnanielewa? Kila mmoja ana haki ya kugombea nafasi yoyote, lakini wakati unatia nia uwe na jambo moja kwanza, kwamba kama si mimi, nani anatakiwa kae hapo? Kama si mimi, ni mwenzangu, kwa sababu nafasi iko hii. Sisi habari ya kutuletea kwamba wewe unataka kumilikisha kwamba wewe ukiwepo hapo ndio wewe, tukija kugundua tutaanza kupruni mmoja baada ya mwingine, ili mradi kamati tuambie tu tunashaka na huyu, chama kitafuata utaratibu, si mnanielewa? Lakini asiwepo mtu yoyote kwenye chama hiki anakuwekea kipingamizi kwamba mimi ni kiongozi, ukichukua fomu mimi nitakuondoa. Hiki chama kimeweka utaratibu. Umezuiwa bwana mzee, ngazi yako ya juu ipo, umenielewa? Inakuchunga. Unaweza ukaondolewa kwa kuonewa, unaweza ukaondolewa kwa kukosea, kuto kujua. Ngazi yako ya juu itakutaka ulete maelezo yako, itataka ujue, na wale waliofanya maamuzi wataitwa, wataulizwa mmefanya hiki kwa sababu gani, kwa maslahi gani. Si mnanielewa? Ninazungumza haya ni kwa sababu mmejaa na hofu kwamba pale yuko China anaitwa mbunge wa wananchi, yawezekana nikienda mimi kuchukua fomu. Hapana, wewe njoo. Mimi ni mbunge wa wananchi kwa mujibu wa chama, kwamba nilinde kula, niwe naendaenda kule, walionipigia kula wasiseme chama hakipo. Mimi sio yule mbunge waliogombea wanakimbia, mnarudi anasema wagombea wa Chadema bwana, wa upinzani, yani wakigombea tu wa. Alafu kukiwa kuingia tayari unakuta hawa hapa tena. Mimi nimefuta hiyo Mbeya vijijini. Au nakosea?
Kweli.
Mpaka wananichoka. Mimi nipo. Na lengo nini? Wasio wakatoa sababu kesho kutwa kwamba Chadema inaleta wagombea wakiona nani wakigombea hawaonekani. Sasa tupo. Mimi nalinda kula. Si mnanielewa? Baadaye wakishatoa semina mtasikia na mimi kama natia nia au sitii nia. Si wameruhusu? Mimi nilikuwa nalinda kula zangu za chama tu, kuna wanachama. Sasa leo mtasikia baadaye nitakapopata nafasi ya kuzungumza kuhusiana na wagombea. Kwa hapa nimekuja kama chama kuelekeza kwamba muwe huru. Usije hapo kasikiliza, kumbe lengo lako ni kugombea. Haukuandika barua, uliza hapa leo kwamba jamani, mimi nataka kugombea, utaratibu ukoje? Si mnanielewa? Uwe huru. Na lengo letu tunataka muweke hayo, lakini pia mikakati ya kuendelea huko na mambo mengine mtaelekezwa na chama na utaratibu ulivyo. Kwa ndugu zangu, mimi kwa ujumla ninatamani wote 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 wote, kila mmoja aanzie chini ili kuiondoa CCM madarakani. Ili kuiondoa CCM madarakani sio bunge wala sio diwani. Tukitengeneza mtandao mzuri wa serikali za mitaa, tukapata wenye viti wa kutosha kwenye serikali za mitaa, CCM inaondoka hata bila katiba. Nimekwenda kwenye mikutano ya hadhara, hakuna mahala nimeongelea swala la CAG, wala sijaongelea swala la EPA wala wizi wa serikali hii, wala kumtaka waziri wa fedha jiuzuru, kwa sababu shida za wananchi wetu ziko huku chini ambako wananchi wanaibua miradi, hawakai vikao. Tuna wenyeviti wa serikali ambao hawaiti vikao vya hadhara kujadili mambo yao na kuibua miradi. Ili tushinde, tushike nchi hii, ni kuhakikisha kama vitongoji viko sana, CCM viwe viwili, ila ni marufuku kupita peke yenu na nyinyi. Inatakiwa wa CCM wako watatu wao wanakulinda. Si mnanielewa? Mkikaa peke yenu hatutakuwa na maendeleo. Haya ndio yatatusumbua, itakuwa kama CCM ilivyo leo.
Kweli.
Walisema mtuachieni wasiwepo wenye viti, wasema diwani, tunaleta maendeleo. Yako wapi? Huwezi kufanya maendeleo kama huna changamoto. Kuna watu wananipigia simu mimi, mwenyekiti, wanakupiga. Sasa nyinyi hamjui, migogoro ndiyo inakutoa ulipo. Mgogoro unapotengenezewa mgogoro ndio unakufanya uwe jasiri. Unapotengenezewa mgogoro ndio unabadilisha akili na nini ufanye. Ukiona kuna mgogoro mahala, jua unataka kutoka hapo ulipo. Ukiona unafanya kazi mara popote na kwenye biashara yako, huna changamoto yoyote, huwezi kuwini. Kwa hiyo asiwepo mtu wa kunionea huruma kwenye mimi ninapopita kwenye siasa. Kama ushughulikiwi kwenye siasa, kwenye maeneo yako ya biashara, maana yake wewe huna upinzani. Huna chochote, kichwa chako kiko hivi hivi.